Niseme yule wale wanasema naita waasisi, wale waliofungua kanisa, waliolianzisha.
Oh, yeah.
Unaona? Ni mjukuu wa mtu aliyelianzisha kanisa la FPCT Kagunga hapo.
Okay.
Sasa ilipotokea hivyo, basi hali ikawa korofi.
Mm.
Kanisani akikaa kwenye kiti watu wananyanyuka wanampisha, akienda kutoa sadaka kwenye foleni wanamwachia kwanza muda kwanza asogee sogee, si na nini.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ile hali ikamunyima raha, na mimi nilipoona amekarahika nikaingiza wazo lingine kwa kutumia ile kile kipimo cha siri ya nafsi.
Mm. Mhm.
Nikamwekea wazo la kusema pengine kwamba hapa sio mahali pa kuwepo wewe, inatakiwa uhame kanisa,
Yeah. Aha. Aende sehemu nyingine.
aende sehemu. Unaona?
Mm.
Nikamwekea wazo la kuhama kanisa.
Yeah.
Lakini bado nikawa nina malengo kwamba atakapolikubali ile wazo nitampa ofa ya kupumzika kwanza nyumbani wakati anafikiria aingie kanisa gani.
Okay.
Na wakati huo atakapoingia kwenye mazingira ya kutafuta aingie kanisa gani, tayari nina imani kwa vyovyote vile atakuwa na maombi sio kumshukuru Mungu isipokuwa ni kumlaumu Mungu.
Okay.
Kwa hiyo tayari nitakuwa nimeshapata muda wa kumchukua yule mtu.
Sawa.
Na huyu mtu tayari ikimtokea lile pale la kushutumiwa kwa yule mtoto na kufiwa, maana yake tayari nimemaliza kwenye imani.
Mm. Mm. Yeah, okay. Sawa.
Kwa sababu nitakuwa nimemchochea kutoka kwenye ndoa, kupigwa na mume, watoto, tukio hili na lingine kufiwa na kadhalika, halafu huku naendelea kumchochea na yeye kumpunguza ile imani.
Yeah. Mm. Okay, sawa.
Unaona? Kwa hiyo nikawa nimefanikiwa kwa asilimia kama asilimia nilikuwa sasa kwa hapa sasa niko kwenye asilimia angalau 40.
Yeah.
Lakini ilitokea humu katikati tena nikapata kikazi kingine cha mtu mmoja, padri alipataga tatizo akawa amepata na stroke.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndugu yake akawa ameniambia nikamtibu.
Padri.
Kwa hiyo nilipotoka na kwenda kumtibu, nilirudi nakuta ile issue tayari ishaharibika.
Mm. Mm. Okay.
Nakuta tena sijajiunga unga vipi humu katikati hata sielewi.
Mm.
Akawa amesimama. Kwa hiyo ile kazi ikawa imenishinda.
Mm.
Na kilichopelekea hapo, ilifika hatua nikaendelea kuwa na uchungu mpaka kufikia hatua tena ya kuumia zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kuwa nasumbuka na kitu ambacho naona kiko juu ya uwezo wangu, nikakumbuka kauli moja baba aliyokuwa anapenda kuizungumza kwamba
Mm. Mm.
alipenda kuitumia kwa kauli lugha ya Kiha kwamba agasumba kandi kala kamira, ambao kwa Kiswahili kwamba kitu chenye kushinda kingine au kikubwa kukimeza kidogo au kikubwa chenye nguvu kukimeza kidhaifu.
Mm. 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 Yeah.
Nikajua pasi hapa nimedumbukia, uwezo kupiga hapo nimeshindwa.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuwa wamesimama ambao unaweza ukamyumbisha kwa mitihani mingi na mikubwa lakini ukafeli.
Mm. Okay.
Na wengine ni mitihani mmoja miwili unaweza umemkamata.
Tumemaliza.
Unaona? Kwa hiyo wapo watu ambao wana maisha ya wokovu wa kweli na wengine wamejifunga nguo au kilemba cha wokovu ambacho kikiisha hajapata hela kununua kingine, basi ameishi na hapo.
Okay.
Unaona?
Sawa. Sasa kwenye matukio yako tutarudi pale wakati wa kuokoka pale. Nataka tuzungumzie pale ambako kazi yote na mitihani. Yaani hata nyinyi kipindi kile wakati wewe ni mshirika wa unafanya zile kazi, waga zina majaribu, waga zina mitihani pia kutoka kwa watu wengine ambao wanafanya kazi kama wewe. Chuki nini nini nini, wachawi kukuharibia, umenani kazi zao na haribu, hiyo hujakutana nazo?
Nimekutana nazo nyingi.
Nielezee, tuelezee zote.
Nakumbuka kuna kipindi kimoja nilipokea mgonjwa alikuwa ametokea kijiji kimoja kinaitwa Kigadie, na mteja wa pili alikuwa ametokea kijiji kimoja kinaitwa Kasumo.
Mm. Mhm. Mhm.
Hawa wateja walinipa msukosuko.
Mm.
Huyu wa Kigadie nilimpokea akiwa amerogwa na familia ya kule alikoolewa.
Mm. Okay.
Ilikuwaje?
Mm.
Yule mwanaume alimchukua kwa kumbebesha mimba.
Okay.
Alimuoa kawaida, lakini akawa hafungamani na ile roho iliyoko kwenye mji.
Mhm. Okay.
Sasa wakati ameishi naye yule mwanamke nyumbani kwao wakawa hawampendi.
Mm. Mm.
Bahati mbaya yule kijana akaenda akamtongoza dada mwingine, akashare naye, akambebesha mimba.
Mm. Okay.
Alipobebesha mimba akambeba kumletea. Maana tayari atakuwa na wake wawili.
Ah, okay. Wawili. Mm.
Lakini huyu aliyekuja aliyebebeshwa mimba ametokea kwenye familia inayoweza Kupokea ule mzigo ulioko kwenye ile familia.
Okay, sawa.
Ikaonekana tabia ya mume huyu na huyu bi mdogo wanaendana, lakini tabia ya bi mkubwa na bi mdogo kwenye ile mizigo, yule bi mkubwa ameikataa.
Okay, sawa.
Unaona? Sasa ikaonekana huyu atakiwa atoke kwenye familia, bi mkubwa.
Bi mkubwa. Okay.
Sasa kila akisema pengine akimfanyia visa aondoke, akawa haondoki.
Mm.
Kwa hiyo kwa kumfukuza kwa kila namna ilishindikana, akaamua kumloga.
Mm. Okay.
Sasa nilipomtibu ni aliletwa na mteja wangu mwingine ambaye ni ndugu wa yule mwanamke.
Mm. Okay.
Nilipomtibu mume wake alifuatilia kwanza kujua ametibiwa wapi.
Mm. Okay.
Na huwezi kumzuia mume, mtu anakuja kumwona mke wako ameweka kwamba usiingie hapa.
Huwezi kumzuia.
Kwa hiyo alifika pale nyumbani.
Mm.
Alipofika pale tukaongea, akaniambia mimi ndo mume wa mgonjwa na nini. Nikamwambia basi kazi tuliyofanya ndo hiyo. Kwa hiyo unatakiwa mjichange change mnipe ujira wangu.
Yeah. Mm.
Shilingi ngapi? Nikamwambia bwana tulikubaliana 180,000.
Mm.
Akasema basi haina shaka. Na yule bwana alikuwa anauza viatu.
Mm.
Baada ya muda mimi niliona wameondoka, nikajua pengine ameenda kunitafutia hela.
Mm. Yeah.
Kumbe ameenda kuambia wale wa kilingeni kwao.
Yeah.
Ilikuwa siku ya Alhamisi, ilikuwa inacheza nani mechi hizi za Europa.
Okay.
Nikaenda kuangalia mechi.
Mm.
Nikiwa nimeingia kwenye ukumbi wa mpira, natazama kule kwenye kioo ili niwaone wachezaji.
Mm. Yeah.
Ilikuwa ile mida ambapo wanaonyesha wanachambua vikosi na kadhalika.
Yeah.
Sasa na kila nikitazama naona mji wangu.
Okay.
Sioni wale nasikia sauti ya watu wengine, lakini naona mji wangu, naona wanavyouzunguka watu na wanavyojipanga kuingia pale.
Mm. Okay.
Sasa niliposhika sikio la taarifa ndio nikaambiwa kwamba umekaa hapa lakini nyumbani kuna ugeni ambao sio mzuri.
Mm. Okay.
Ndio nikakimbia.
Mm.
Nilipofika pale nakuta watu wako wanne.
Mhm.
Nilipowakuta wale watu wako wanne, wa kike mmoja, wanaume watatu, akiwemo na yule mwanaume.
Mm. Okay. Yeah.
Niliingia ndani nikachukua fimbo.
Wamekuja kawaida au kichawi?
Wamekuja kichawi.
Okay.
Ilikuwa kama jila kama ya saa 5, saa 4.
Okay.
Saa 4 kama na robo hivi. Maana mechi ilikuwa inaanza saa 4:30.
Okay, sawa.
Sikuwa saa 4 kama na robo.
Mm.
Basi tukakimbizana hapo nyumbani kwenye madizi.
Mm.
Basi nikawa nimefanikiwa kufika hatua kuliweza hilo, wakaondoka.
Mm. Mhm.
Hao Kasumo wao walikuja live wakaniambia, bwana, huyu mtu tunamhitaji.
Mm. Mm. Yeah.
Huyu mgonjwa tunamhitaji.
Mm.
Amekupa shilingi ngapi? Nikamwambia amenipa 500,000.
Mm.
Wakaniambia sisi tutakupa milioni.
Mm.
Ila usimpe dawa ya kutibu, mtampa hii.
Mm.
Nikamwambia mimi sijawahi kuua.
Mm.
Siwezi. Wakasema basi kama huwezi, tunaomba umpe ruhusa, uambie kazi yako imemshinda.
Mm. Mm.
Hiyo sisi tutakulipa ile gharama waliokuwa wamekuahidi.
Yeah.
Tutakulipa yote na kazi usifanye.
Mm.
Nikamwambia siwezi. Basi tutakupa yote, basi tukubaliana. Ile milioni tukupe, umpe ruhusa tu aende nyumbani.
Mm.
Sisi tutamchukulia humo njiani.
Okay. Okay.
Nikamwambia hicho kitu sijawahi kufanya.
Mm.
Siwezi, maana nikishiriki kusema kwamba nimwachie aende, nimchukulie kule njiani.
Mm.
Hii damu na mimi nina sehemu.
Okay.
Nikakataa. Nilipokataa wale wapale walirudi nyumbani kujipanga.
Mm.
Sasa nilikuwa nimepanga jirani na ile guest ya Tangemana hapo Kasulu.
Okay.
Kwa hiyo walikuja na wao wakachukua chumba guest. Na guest na ile nyumba niliyokuwa nimepanga vinatazamana.
Jirani na wewe. Okay.
Sasa usiku sasa tukaanza vita.
Mm.
Na nilijua kwamba hawa watu tayari wamekuja kwa ubaya.
Mm.
Kwa hiyo nilikaa na vizuri na kioo, wale wanarusha ninaona hapo kwenye kioo.
Mm.
Narusha, naziwia, naziwia, naziwia.
Okay. Mm.
Mwisho wa siku nikaambia waniwekee moto kwenye jiko.
Mm. Yeah.
Waliponiwekea moto
Mm.
nikatulia.
Mm.
Waliporusha kitu cha kwanza nikakamata nimeweka pale, cha pili, cha tatu nikachanga na dawa zangu nikaingiza kwenye moto nikawarushia.
Mhm.
Baada ya hapo walirusha, sijui ilikuwa jiwe la kilo ngapi lile, jiwe kubwa lilipiga pale kwenye mji. Laiti kama ningekuta mtu nje nadhani asingepona.
Okay.
Lilipiga jiwe kubwa chini ti.
Mm.
Majirani kama kesho nasikia wanaulizana kama palipita tetemeko jana, ulisikia usiku tetemeko?
Okay.
Wanaulizana majirani sema tetemeko wakati mimi nilikuwa kwenye vita, kama mngeniona nilivyokuwa nahangaika hapo ilikuwa vurugu.
Okay.
Nikawa nacheka tu nawasikiliza.
Mm.
Lakini nashukuru nilifanikiwa kumponyesha yule mgonjwa, na nafikiri Sijajua mpaka dakika yule mtu alipona au bado alikufa.
Mm. Mm.
Yule aliyekuwa anarusha, aliyekuwa amesimama kwenye kile nani anarusha vya makombora kuja kwangu.
Mm.
Maana wakati kabla sijaacha kazi nilimfuatilia kwa amesha paralyze.
Mm.
Ile mikono yote aliyokuwa anatumia kuchanga vitu na nini na miguu kuendea vitu aliparalyze kabisa.
Ah, okay.
Sasa sijajua yungali hai au alishakufa.
Mm.
Sijajua. Kwa hiyo hizo ni sehemu za changamoto.
Sawa. Hilo ni tukio moja, lilikuwa ni moja tu.
Hizo nimeshazungumza kama tukio mbili.
Okay.
Na tukio lingine ni tukio ambalo lilikuwa la mtu mmoja alikuwa anahitaji kumfukuzisha mtu kazi.
Mm. Okay.
Yule bwana alifanyiwa kitu ambacho sio kizuri.
Alifanyiwa nini?
Yeye alivyohadisia, alivyonihadisia yule mteja wangu, yule alikwenda akachukua vitu,
Yeah. Mm.
vile vitu alivyovichukua akavileta kwa yule bwana kama kwamba amwekee, lakini bahati mbaya vile vitu vilikuwa vya wizi.
Okay.
Na yeye mwenyewe akawa ni mtu wa kuongoza watu kwamba ule mzigo mimi najua ulipo.
Okay.
Wakaenda kumkamata.
Mm.
Kapigwa, kafanyaje, akapelekwa ndani.
Mm.
Sasa baada ya kuwa ile kesi imeisha, akahitaji kulipa kisasi.
Mhm.
Na alipokuwa analipa kisasi, ile familia ikawa ni ngumu.
Mm.
Nakumbuka wakati tunatengeneza mwanzo kabisa, kile nikiingiza dawa kwenye chungu, sijaisemea inalipuka moto.
Mm. Ah.
Nikamwambia sasa huyu mtu unayemhitaji, kabla ya kumpiga tunatakiwa kwanza kusoma ramani.
Okay, kumjua.
Unaweza ukapiga haraka, kwangu nina imani hakuna madhara, ila sina imani na familia yako wewe.
Okay, sawa.
Maana wakati mwingine inapokuwa imekosa uelekeo, kisasi kikikosa uelekeo kinarudi kwa yule aliyekituma.
Mm. Aliyekituma.
Sasa aliyekituma akiwa ni mgumu, maana yake aliyekusudia kisomwe au kitengenezwe lazima kitafune kwake.
Okay. Mm. Ah, sawa.
Sasa nikaambia lazima uangalie huyu mtu sio salama.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tumetazama, baada ya kutazama ndio tukagundua kwamba yule bwana nyumbani kwao kuna uchawi na ndio wanaojivunia.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nilichokifanya nilimwambia bwana asubiri nichukue kaka mzigo usiku, nikishakachukua halafu ndo tufanye mambo mengine.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ndo tukawa tumepiga, baada ya kupiga kale kamzigo ndo tukapiga sasa.
Mm. Mm.
Yule bwana akawa alipata tatizo.
Mm.
Hizo ndo changamoto nazozikumbuka ambazo zilikuwa kubwa za hatari.
Zilikuwa za hatari.
Zingine zilikuwa za kawaida. Nakumbuka kipindi kingine nilikuwa nimetoka kutibu mimi na kijana wangu Isa,
Mm.
ndio alikuwa amenishikia mkoba siku hiyo.
Mhm.
Nimekuja nimetoka mitaa ya Utulivu namba 1, tunapanda tumefika sehemu moja wanaita Kwizera, barabara ya kupanda kuja usalama wa taifa.
Mm. Mhm.
Tunakaribia kuna misufi miwili, palitokea kijitu kirefu
Mm. Mhm.
kikaa chenye kutisha kweli.
Mm.
Nilimwambia mwanangu njoo upande wa huku nikiwa najiandaa kuruka ili tupishane.
Okay. Mm.
Lakini niliposikia ile hali ya kile nikaona hapa nikiruka nitaumiza mtoto.
Okay.
Kwa hiyo nilibidi tukutane tu live.
Kilikuwa kina umbile gani?
Kile umu mwenye miguu inakuwa miguu tunakuwa kwa twembamba tu miguu.
Mm. Mm.
Halafu linakuwa lirefu kashingo kembamba kama kimepanda kwa juu.
Mhm. Mm.
Sasa kikawa kinatembea, kile kinapotembea kama kinawaka moto kwenye mabawa kwenye mbavu kama kinawaka moto kinakuja.
Okay. Okay. Mm.
Kwa hiyo nilichokifanya, kuna jini moja miongoni mwa wale majini niliyokutajia kwamba majini wa kazi, nikakutajia na jini la yule aliyemwachaga yule baba, jini Kisimba, nikachanga na wengine ndio waliotuokoa kwa mazingira hayo.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo wakati ule nilikuwa bado ndo naanza shughuli za uganga, sijawa mkubwa mkubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilitumia nguvu ya majini ndo nikaruka kutoka eneo kwenda eneo lingine, tukapishana, tukawa tumeondoka.
Yeah. Na okay. Kwa ukasave hiyo.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo asilimia kubwa ilikuwa iko hivyo. Maana hata ile ya kutumia ule usafiri wa fimbo nilioelezea kipindi kile, kama ile fimbo nilikuwa naitumia mpaka kwenye usafiri, nilikuwa bado sijautumia.
Yeah. Ba kipindi hiko.
Nilikuwa na fimbo lakini sijajua kazi yake.
Sawa.
Unaona?
Mm. Sawa.
Ni
Sasa kuna ulisema pia ulioa wake watano.
naam.
Ili kuwaje kuwaje? Wa kwanza vipi na kwa nini ulioa wake watano?
Kuna mke mmoja ambaye huwa tunaita mke wa dawa.
Mhm.
Mke wa dawa ndio anakuwa kama kitovu cha wengine.
Mhm.
Na mke wa dawa huyu huwa ana heshima kubwa sana kwa mganga kuliko wale wote.
Mke wa dawa anapatikana vipi?
Mke wa dawa ni aliyeshika kilinge.
Mhm.
Na yule ndio mwenye siri ya kilinge.
Okay.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima aheshimiwe kwa sababu ana siri ya mkoba.
Siri mkoba, siri unakuwa nao wewe au unakuwa nao mwanamke?
Kuwa na siri, mwanamke kuwa na siri ni kwa sababu pale anapoingia kwenye usafi wa ofisi kufanya vitu vingine, wakati mwingine mtuma ashughulike kusaidia kazi pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna yale anayoyaona kwanza kwenye ramli, na pia wakati unapokuwa unafanya shughuli zile za tiba kuna vitu atakavyoviona hapo.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo tafasiri yake anaijua siri yako kweli kweli. Kwa hiyo hatakiwi kuudhiwa kwa chochote.
Okay, sawa.
Unaona? Na hata kichukia ni kubembelezwa kuliko mtu mwingine.
Okay, sawa.
Haya, chanzo cha kupatikana wake wengi mara
Huyu kwanza yeye anapatikana vipi?
huyo mke wa dawa.
Mm.
Mke wa dawa anachumbiwa kama mwanamke mwingine.
Mhm.
Lakini akishapatikana analisishwa au anashirikishwa zile shughuli kwa 80% au 60%.
Mm. Okay. Okay, sawa.
Unaona?
Mm.
Sasa ukishamshirikisha asilimia kubwa namna hiyo, lazima aheshimiwe na kuitwa mke wa dawa.
Sawa.
Sina maana kwamba ni mke wa dawa kwamba alichumbiwa au aliolewa kwa kufanyiwa madawa.
Okay, sawa.
Hapana.
Mm.
Anachumbiwa kama wengine tu na anaolewa sawa na wengine.
Okay.
Ila kwa kuwa anakuwa amebeba siri ya ofisi, ameibeba ofisi, tunaita mke wa dawa.
Mm. Yeah. Uh-huh.
Huyo ndio anatwanga, anafanya habari za kuchanja, kuosha na shughuli zingine zitakazo nani, labda unaenda kuchapa uchawi mahala, unaenda kufanya chochote kile, yeye ndio mshika mikoba ile, zile silaha kubwa ndio anakuwa ameshika yeye.
Mm. Yeah. Mm. Sawa.
Kwa hiyo unakuwa umeshamwambia kwamba ikiwa hivyo utafanya hivi.
Mm.
Ukiona imekuwa hivi, umefanya hivi, imeshindikana, badilisha, acha hii, chukua hii, chukua hii, fanya hivi.
Sawa.
Kwa hiyo tayari anakuwa ameshajua siri yako, na lazima awe na vitu vipya kujua kwenye mwili wako ulikula nini.
Mm. Ah, sawa.
Ndio tunaita ni mke wa dawa ambaye anakujua wewe mganga na anajua na kazi unayoitumia au mbinu unazozitumia kwenye kivita.
Aha. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaita mke wa dawa. Na baada ya huyu, ili asilemewe, ukiwa na wateja wengi asilemewe, lazima umpatie msaidizi.
Okay.
Unaona, ambao anakuja anakuwa anampokea zile kazi wakati yeye anashughulika na kazi za kiofisi.
Mm. Mm.
Na hicho ndicho chanzo cha kupatikana wake wengi.
Okay.
Kwa sababu anakuja huyu anaye anafika hatua zinamlemea.
Mm.
Unaongeza mwingine, maana huwezi kuleta mtumishi. Ukileta mtumishi unaleta mtumishi wa kike. Na watu ukimleta mtumishi wa kike mwisho wa siku atakuwa mke.
Okay. Asa jamaa, nikusumbue kidogo, nisaidie simu mara moja hapo. Mhm.
Unaona? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinatokea kwa mazingira ambayo yanasababisha mtu kupata wake wengi.
Okay.
Ndio kigezo cha mimi kufika hatua nikatimiza wake watano.
Kwa watano wote walikuwa ni kwa sababu ya wingi wa kazi au na wewe sasa ulikuwa ushakuwa una hela unaona bora tu wawepo wengi ili nikilala huko kesho huko.
Wake watatu yani hao wawili, yule wa kwanza ambaye alikuwa ameshika ofisi, hao wengine wawili waliongezeka kwa sababu baada ya majukumu kuwa makubwa, wagonjwa wengi na shughuli zinakuwa zinalemea, wakaongezeka kwa mazingira kama hayo.
Mm. Ah, okay. Mm. Ah, sawa. Aha.
Na lakini hawa wengine wawili walioongezeka kufunga hesabu ya tano walipatikana kwa kuwapenda tu nje na kazi.
Na endelea. Mm. Ulivutiwa nao tu.
Nilivutiwa nao nikawapenda, nikaamua kuwachukua.
Na okay.
Kwa sababu nilikuwa na jeuri, najua pengine wana uhakika wa kula, kuvaa na pa kulala, hakuna shida.
Ah, okay.
Unaona? Kwa sababu ni pesa inayokuja ya mteremko.
Mm.
Na kwa hiyo
Hey, sawa. Kwa hiyo ina maana wote ulizaa nao pia.
nimezaa, kuna huyu wa huku juu nimezaa naye mtoto mmoja,
Mm. Mm.
kuna mwingine nimezaa naye watoto 6, kuna mwingine hapo nimezaa naye watoto watatu.
Mm. Uh-huh.
Ukipiga hesabu umeshapata 10 hapo kwa wake watatu.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo mwingine ana watatu, mwingine ana watatu.
Ah, okay. Kwa ni 10 na ngapi?
Nina watoto 16.
16.
Na
Sawa. Sawa. Sasa kwenye
ila kuna mmoja
mm.
aliondoka na dalili ambazo zilikuwa zinaonyesha kama ana mimba, lakini sikumfuatilia mpaka sijui.
Aujuage mtu wa Igunga.
Ni mtu wa Igunga.
Sawa. Na lakini baada ya kuwa umeokoka ina maana uliendelea nao au vipi?
Hapana, sina mawasiliano nao
Wewe kubaki na hata mmoja?
mpaka hivi ninavyoongea, wako wawili.
Wako wawili ambao umewaoa au inakuwaje?
Ndio nimebaki naye. Bado ninaishi nao hawa wawili ambao nahitaji Nibaki na mmoja.
Kwa
Niliambiwa ni chunguze ni nani anayestahiki kubaki kwenye familia.
Okay.
Kwa hiyo hapo ndo bado nasubiri nipate mwongozo kwamba nifanye maamuzi ambayo yatakuwa yako sahihi, kwa sababu nimebakia kwenye kipengele cha mwisho.
Yeah. Ah, kipengele cha mwisho.
Na
Sawa. Kuna yule father yule ambaye ndo master wako, yule ambaye ulisema kwamba yeye alikuja akafariki Ramadhani, sijui Majaliwa, sijui nani, sijui.
anaitwa
Ulielezea kwamba namna alivyoondoka ni kama kuna utata utata fulani.
yeye kwanza, kabla ya yeye kupatwa na mikasa ya kifo chake, alianza mke wake.
Yeah. Mm.
Alikuwa ameenda kutibu Burundi, kitongoji kimoja kinaitwa Rumonge.
Mm.
Alipokwenda kule
Mhm.
akawa anatafuta kwenye simu akawa hapatikani.
Mm.
Alipokuwa amepatikana kwa kutumia vijimeseji, alipokaa vizuri kawa amekipata kimoja, akamwambia bwana, mke wako yuko hoi.
Mm. Yeah. Okay.
Akatoka kule amefika Manyovu, anakutana na meseji kwamba sasa tunasikitika kukuambia kwamba sasa mwenzio hatunaye katika hii, hatunaye duniani, akawa amekwisha fariki.
Okay. Okay. Mm.
Na alipofika tulikutanika mimi na yeye na mwingine mwanafunzi wake tena, tukajadili cha kufanya.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka alinituma panga na jembe.
Mm.
Kuna wembe za asili, acha wembe hizi zinazotengenezwa kwenye viwanda vyetu vya Tanzania hivi.
Mm.
Kuna wembe za asili zinakuwa refu kama kakisu, afu zinakuwa na kampini huku.
Okay.
Nilichukua wembe 7 zikakaangwa na sijui alitumia dawa gani, lakini hakunionyesha hiyo dawa mpaka dakika hii.
Mm. Yeah. Mhm.
Akawa amechukua zile dawa akaingiza kwenye chungu akakaanga, tukaenda kuzika kwenye kaburi ya mke wake.
Mm. Ambako mlikuwa mmemzika.
Tulikuwa tumemzika.
Okay.
Walifariki watu wengi sana.
Baada ya kuuzika.
Baada ya kuzika kile chungu watu walifariki wengi, ambayo ilipelekea mimi kuanza kuogopa hayo mazingira ya pale.
Mm. Mm. Walifariki watu kutoka eneo gani?
Eneo lile lile alilokuwa akiishi yule mwanamke.
Okay.
Yaani kila aliyehusika
Mm.
kwa ajili ya tukio lile, yaani aliyetumwa chochote akakubali kwenda kuchukua akapeleka kwa mbaya, naye alikufa.
Mm. Naye aliondoka.
Unaona?
Ni kama idadi ya watu wangapi waliondoka?
Mara ya mwisho tulikuwa niliyoacha nimeona kwa macho yangu kwa watu 19.
19.
Na
Walikuwa wanaondoka kwa nyakati zipi?
walikuwa nakufa kwa kufatana fatana.
Eh. Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho kilinipelekea kuogopa sasa kuwepo mazingira yale, nikajua pengine endapo itagundulika kwamba hiki kitu ni kisasi na waliofanya kisasi ni wakina fulani, kitaleta shida.
Mm. Mm.
Nikaamua kuihama Ujiji, nikaondoka.
Sawa. Ah, okay.
Unaona?
Mm.
Na baada ya hapo aliingiwa na msongo wa mawazo kupoteza yule mwanamke, na alimwachia mtoto mmoja anaitwa Asha.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo alikaa hivyo, mwisho wa siku
Mm.
alipata ajali ya kugongwa na gari,
Okay.
ila ile gari haikumdhuru kwa kumpelekea kifo.
Mm.
Hapana, alipona, alipelekwa Maweni akatibiwa akapona, na tukaendelea kufanya kazi.
Mm.
Lakini akawa na tatizo la ubavu. Kuna ubavu, si mfupa wa ubavu, si kushoto si kulia, sikumbuki, ambao ulipata hitilafu, ambao majira ya baridi ulikuwa unamsumbua ule ubavu.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Na baada ya tukio hilo akapatwa na madonda ya tumbo.
Mm. Okay.
Ikaja pressure.
Mm.
Yani kila alipokuwa akifikiria vile vitu, basi ilikuwa ikimtokea hiyo hali.
Mm. Okay.
Tukajitahidi kumtibu kwa dawa za kienyeji, anapata nafuu, tunafanya shughuli.
Mm.
Lakini majira ya usiku tunapokuwa ameondokana watu wengine, amebaki peke yake, ndipo ilipokuwa inaendelea kumsumbua hiyo hali.
Mm. Yeah. Mm.
Unaona?
Mhm.
Nikamshawishi kuoa kwa sababu alikuwa na mke mmoja.
Mm.
Nikamshawishi kuoa, akaoa, akapata watoto.
Mhm. Mm.
Na baada ya kuwa amepata watoto wengine kwa yule mama, amekaa kaa kidogo ndo akawa amedumudumu kuwa na kaafya, lakini alikuja kupata maradhi mengine.
Mm. Mm. Mm.
Walikuwa na kamua nani mafuta mawese nafikiri.
Okay.
Si alitokewa na kitu gani hata sijui.
Mm.
Sijui ni maumivu yale yale ya ule ubavu, sijui ilikuwaje, yani siwezi nikaelezea.
Mm. Mm.
Basi akawa amepatwa na zoruba, wakamkimbiza hospitali.
Mm. Mm.
Alifika hospitali nafikiri alifia njiani kwenye usafiri.
Ah, njiani.
Kwa hiyo kule walienda kuhifadhi tu, wakamhifadhi, zikatolewa taarifa ya ndugu jamaa na kuandaa mazingira ya kumhifadhi, tukamhifadhi.
Ah, okay. Mm. Mm.
Lakini chimbuko la tatizo lililompelekea ni yeye kufiwa na mke.
Ah, okay.
Lile lilikuwa pigo kubwa sana kwake ambalo aliumba sana.
Mm. Aliumba sana. Sawa. Nina maswali mawili.
Niulize.
Swali la kwanza kabla tujaingia kuendelea kule, swali la kwanza ni kuna wakati ulivyokuwa kwa mfano unaenda pale church kwa ule jamaa pale kwenda kwa ajili ya kufanya vitu vyako pale. Umeelewa eh? Ukaelezea kwamba kuna namna ambavyo ulikuwa unavaa uendane na mazingira na nini na watu wa pale. Umeelewa eh? Eh? Kwa hiyo unataka kuanza kazi sasa hivi? Mbili. Nilikuwa nakuuliza swali.
Naam.
Wakati unakwenda pale kanisani kwa ajili ya kwenda kumdhuru yule mchungaji.
Naam.
Sawa? Kuna namna ambavyo ulikuwa unajiandaa. Kwanza ulikuwa unacheza na mazingira. Yaani unapoenda pale uonekane ni kama wao.
Naam.
Unavaa vizuri hivi na hivi na hivi na hivi. Na ukazungumza pale baadhi ya mavazi yako ambayo ulikuwa unayavaa nyakati tofauti tofauti.
Naam.
Kuna kwa mfano ulikuwa unasema ulikuwa ukitaka kwenda msikitini ulikuwa unavaa kanzu.
Naam.
Ukitaka sijui hivi unavaa hivi sijui koti nini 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 nini, sawa sawa. Sasa kipindi kile ulikuwa una kwenda msikitini ni sehemu ya ibada kwa Waislamu.
Naam. Naam.
Bila shaka nao ulikuwa Muislamu.
Naam, mimi ni Muislamu wakati huo.
Ehe. Alafu ulikuwa pia unafanya yale mambo.
Naam.
Kwa nini ulikuwa unafanya yale mambo na unaenda msikitini? Ilikuwa ni nini?
Nilikuwa nafanya yale mambo na nikienda msikitini kwa sababu hakuna madhara.
Unamaanisha nini?
Nina maana kwamba hata Qur'ani inazungumza kwamba Mungu alimuumba mwanadamu pamoja na majini. Kwa hiyo ukiwa unafanya shughuli zinazohusiana na majini au ukiwa na majini kwenye mwili hakuna madhara.
Okay.
Naam.
Hayo ni mafundisho ya Qur'an au ni mafundisho ya wapi?
Kwanza wanaamini kwamba kwenye Uislamu kuna majini waliopokea Qur'ani na wakaisadiki, wakaiamini, wakaiishi Qur'ani, ambao wanamswabihi Mola wao pamoja na kipenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni miongoni mwa viumbe vilivyotukuka na vyenye kuilisi au kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ukiwa na jini, ukiwa na rohani, ukiwa Muislamu bado ni sehemu ya maisha.
Mm.
Naam.
Sawa. Swali langu lingine ni wakati unaona kama mfano ulivyokuwa unaenda kuharibu walokole nini viongozi pale, kufanya vurugu zile, kuwapiga wale ambao wana power ile ya Mungu, kuwachezea vile.
Naam.
Nyinyi mlikuwa mnakwenda kwa ajili ya kuharibu watu wenye nguvu za Mungu. Lengo lilikuwa ndo hilo, kwa sababu mlikuwa kuna ule upinzani fulani hivi unakuwepo.
Naam.
Umeelewa eh? Unajua mshirikina yote au mchawi yoyote hapendi kuona kuna mtu mwingine ana power tofauti na yeye.
Naam. Ni kweli.
Umeelewa eh? Bila shaka hilo ndio lilikuwa lengo. Na kama ilikuwa ni hivyo, kwa nini mlikuwa hauendi labda kuwadhuru mashehe au kuingia msikitini kufanya kudhuru? Kwa sababu kule pia kuna watu wanaabudu na ni sehemu ya Mungu mzuri kwao pia.
Kwa ufupi niseme tu kwamba kuna kanuni za kupiga.
Mm.
Kuna kanuni za kupiga. Ni sawa na mtu ambaye ni mlevi anayekunywa gongo na mwingine ni mlevi anayetumia bia, alafu yule anayetumia bia mwambie wewe acha ulevi wewe.
Mm.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mhm.
Kwa sababu kama ni ulevi wote ni walevi. Japo mmoja anatumia kilevi ambacho kinaweza kikawa hatari hata kiafya, na mwingine inasadikika kwamba bia haina uhatari kwenye afya, lakini bado hawa watu ni walevi wakiwa barabarani.
Mm. Mm. Mhm.
Huwezi kutofautisha huyu amelewa kwa gongo, huyu amelewa kwa bia, bado ni mlevi.
Mm. Mm.
Nikiwa nina maana hii,
Mm.
mtu anayetumia nguvu ya jini na aliye na jini, hao watu ni marafiki,
Okay.
si sawa?
Mhm.
Na ibada